Bwana Yesu asifiwe sana vijana. Habari ya wakati huu mtazamaji wa JR Mtita TV. Karibu sana katika kipindi hiki cha Vijana na Injili. Mtangazaji na mwongozaji katika kipindi hiki cha Vijana na Injili ninaitwa Ayubu Manji. Vijana, Mungu azidi kuwabariki sana. Naona mmefika tena kwa hamu nyingine katika kipindi hiki cha Vijana na Injili kwa ajili ya kuendelea kuwabariki watakatifu wa Mungu. Mungu awabariki sana mtazamaji, usikose kuendelea kufuatia katika kipindi hiki kwani ni mbaraka mkubwa sana kwako, lakini pia hata hapa studio tunazidi kubarikiwa sana. Jinsi unavyotoa muda wako kufuatilia kipindi hiki ndivyo hivyo ambavyo Mungu anazidi kukubariki na kuwa zaidi karibu na wewe kwa ajili ya kuweza kukuepusha na mabaya yote. Hivi tunavyoona hapa tuna vijana kutoka katika kanisa la Adventista wa Sabato, mwingine niko hapa naye nimembeba. Ndivyo ambavyo tunazidi kuendelea katika kipindi hiki. Hebu tuombe kabla hatujaendelea na mada yetu. Na tuombe. Asante Mungu kwa masaa haya tunaenda tena kujifunza kupitia vijana wako hawa. Tufundishe kupitia vijana hawa kwa Roho yako Mtakatifu katika Kristo Yesu. Amina. Mtazamaji, Mungu azidi kukubariki sana. Vijana hawa leo wana mada inayosema mwongozo wa kujifunza Biblia kwa vijana wadogo miaka 7 hadi 9 na miaka 10 hadi 12. Na hiyo ndiyo mada kuu ya siku ya leo, mwongozo wa kujifunza Biblia kwa vijana wadogo miaka 7 hadi 9 na miaka 10 hadi 12. Tutaenda kutubariki sana juu ya hii mada. Hebu tupate mapumziko mafupi mtazamaji, kisha tutarejea tena. Nami nitakuacha na vijana hawa, nami nitarejea tena hapo baadaye. Mungu akubariki sana.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kota za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email barbershopjrmtita33@gmail.com.
Ndio wadhamini wetu JR Mtita Unisex Saloon. Kichwa cha somo sasa kinasema mwongozo wa kujifunza Biblia kwa miaka 7 hadi miaka 9 na miaka 10 hadi 12 kwa somo lililopita. Vijana wenzangu hamjambo? Mungu awabariki sana kwa kufika katika hiki kipindi. Hebu tuangazie katika mwongozo wa kujifunza Biblia kwa kuanzia vijana wadogo miaka 10 mpaka 12 somo lililopita. Mungu awabariki sana watazamaji mnaotuangalia.
Katika somo hili tunamwangalia nani?
Katika somo hili tunamwangalia Nabii Eliya na wengine.
Asante sana kijana mwenzangu kwa jibu zuri. Fungu la kukariri linasemaje?
Fungu la kukariri linasema, unisikie e Bwana, unisikie, ili watu wajue wewe ndiye Bwana warudishaye mioyo wakurudie.
Asante sana kijana mwenzangu kwa jibu zuri. Hebu tuelezee kidogo kisa katika somo hili.
Kisa katika somo hili namuulizia Nabii Eliya. Nabii Eliya alitumwa na Mungu kwenda kwa Mfalme Ahabu. Mfalme Ahabu aliambiwa kwamba kutakuwa hamna mvua kwa siku kadhaa, na Mfalme Ahabu akakasirika na kuambia askari wake wamtafute. Na Eliya alienda kujificha na Mungu alikuwa anamletea chakula kwa kutumia kunguru,
Asante sana kijana mwenzangu kwa jibu zuri. Tunajifunza nini katika hili somo? Ni kwa jinsi gani tunaweza kuwasaidia wengine waweze kumfahamu Mungu?
kwa kuwafundisha neno la Mungu na kweli yote katika Biblia.
Asante sana kijana mwenzangu kwa jibu zuri. Je, Mungu anataka tumtendee nini?
Mungu anataka tuwe watii na kufuata maagizo ya Mungu.
Nini vijana wenzako?
Tusiwe na miungu mingine ila Mungu muumba mbingu na nchi, Kutoka 20 mstari wa 3.
Asante sana kijana mwenzangu kwa jibu zuri. Kwa ujumla hili somo linatufundisha nini?
Kwa ujumla katika hili somo tunatakiwa tuwe na imani kama Eliya. Eliya alikuwa na imani.
Asante sana kijana mwenzangu kwa jibu zuri.
Mtazamaji, tunaendelea kuulizana maswali. Hapa naenda kumuuliza kijana mwenzangu maswali kadhaa. Katika hili somo tunamwangalia nani?
Katika hili somo tunamwangalia mtumishi wa Mungu Eliya na mfalme Ahabu.
Unaweza ukatuambia fungu la kukariri?
Unisikie e Bwana, unisikie, ili hawa watu wajue ya kuwa we Bwana ndiye Mungu, ubadilisheo mioyo yao wakurudie. Wafalme 1:18 mstari wa 37.
Hebu tuelezee kidogo kisa hiki.
Kisa hiki kinamzungumzia Eliya mtumishi wa Mungu alipoenda kwa mfalme Ahabu kumwambia habari ya njaa, lakini mfalme Ahabu hakusadiki. Hatimaye njaa ikaja katika hiyo nchi.
Asante sana kijana kwa jibu lako zuri. Ni kwa jinsi gani tunaweza kuwasaidia wengine kumtii na kumwabudu Mungu?
Kwa kutii maagizo ya Mungu, amri 10 za Mungu na kuwafundisha maagizo ya Mungu.
Asante sana kijana kwa jibu lako zuri. Je, Mungu anataka tumwabudu kwa namna gani?
Kwa kicho mbele za Mungu na kwa kutii maagizo yake. Zaburi 5 mstari wa 7.
Asante sana kijana kwa jibu lako zuri. Unaambia nini vijana wenzako wanaokuangalia?
Tuwe na imani ya kweli kama Eliya mtumishi wa Mungu.
Asante sana kijana kwa jibu lako zuri. Kwa ujumla somo hili linatufundisha nini?
Tumtegemee Mungu wa kweli kama mwanamke wa Sarepta.
Asante sana kijana kwa jibu lako zuri.
Sasa tunakwenda kuangalia mwongozo wa kujifunza Biblia kwa vijana wadogo miaka 7 hadi 9. Katika hili somo tunamwangalia nani?
Katika hili somo tunamwangalia Paulo na Tito.
Je, na watazamaji wanataka kujua fungu la ukariri linasemaje?
Kama baba yangu alivyonituma mimi nami nawapelekeni nyinyi. Yohana 20:21.
Asante sana kijana mwenzangu kwa jibu zuri. Watazamaji wanataka kujua kisa kwa ufupi zaidi.
Kisa katika somo hili kinamuhusu Paulo na Tito, wote pamoja ni hitaji lao ni watu waache njia zao mbaya, wamwabudu Mungu muumba mbingu na nchi.
Asante sana kijana mwenzangu kwa jibu zuri. Nataka kujua umejifunza nini katika hili somo?
Tunajifunza kuwafundisha watu kweli ya Mungu na kumwabudu Mungu, Mungu wa mbinguni,
Asante sana kijana mwenzangu kwa jibu zuri. Watazamaji wanataka kujua ni kwa jinsi gani unaweza kuwasaidia vijana wenzako wengine kumwabudu Mungu.
kwa kuwasaidia mahitaji yao, mfano nguo, chakula na kadhalika, na kuwafundisha habari za Yesu.
Asante sana kijana mwenzangu. Tunataka kujua, je, Mungu anataka tumtolee kwa namna gani ili aweze kuwasaidia watu wengine?
Mungu anataka tumtolee kwa furaha na kwa moyo wa upendo.
Asante sana kijana mwenzangu kwa jibu zuri. Watazamaji wanataka kujua unawezaje kuwasaidia vijana wenzako kupitia hili somo?
Tuwasaidie wengine kwa upendo na kwa furaha ili wamuone Yesu.
Asante sana kijana mwenzangu kwa jibu zuri. Kwa ujumla hili somo linafundisha nini?
Kwa ujumla, hili somo linatufundisha kuwasaidia wengine ili wamuone Yesu Kristo na wamche, waache njia zao mbaya.
Asante sana mtazamaji, hapa ndo tumefikia tamati, na asante sana kwa kutufuatilia kuanzia mwanzo hadi muda huu. Tuombe.
Tuombe. Baba yetu uko mbinguni, nashukuru muda wetu tumemaliza kipindi chetu, naomba tusaidie tuweze kueneza Injili kwa jina la Yesu Kristo, amina.
Mimi hapa mtangazaji naitwa Joseph William Mtita. Ataanza kujitambulisha kuanzia mkono wangu wa kuume.
Kwa majina naitwa Eugene William Mtita.
Kwa majina naitwa Paulo William Mtita.
Yule kule alikuwepo anaitwa Reina William Mtita.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kote za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email babashopjrmtita33@gmail.com.